KASI Media. Wow.
Official Mume, mwapokeaje matokeo?
Matokeo nimetokea kinyonge kwa sababu nimecheza na underdog afu nimepata suluhu. Mimi natokea kinyonge, mimi sijazoea hivi kucheza na Simba. Mimi nimezoea kuwafunga. Ila kwamba wametukosa hapa, wamefungia Morrison, wamefungia nani, lakini wametukosa hapa, basi mechi inayokuja sisi tunakongota.
Goli la Aziz Ki unalizungumziaje?
Yaani hilo ndio lilikuwa goli swadakta kabisa ambalo nilikuwa nalitaka maishani mwangu, nimeona Aziz Ki anaifunga Simba. Hilo limenifurahisha sana. Yaani mimi leo kufunga Aziz Ki lile goli, yaani naona kama nimeshinda vile. Kwa sababu ni mtu ambaye walikuwa wanamkamia na mtu ambaye alikuwa anamsema vibaya. Lakini Mwenyezi Mungu kaonesha uwezo wake, kawafunga hao walikuwa wanamsema vibaya. Watu wote kimya leo. Umeona, huyu ndo Aziz Ki. Aziz Ki hujue ni mtu ambaye kashaanza kurudi na kasharudi. Yule Aziz Ki alikuwa anasema tumuone Aziz Ki, mmepoteza hela nyingi. Tunawaambia mmeshamuona Aziz Ki. Tuambie Simba mmemuona Aziz Ki. Huyo ndo Azizi kawaonesha.
Kwa msimu huu unahisi litakuwa goli bora la msimu?
Inawezekana likawa goli bora la msimu kwa sababu ile goli nalikumbuka alifunga Morrison mwaka juzi alipowafunga Simba, lakini hili linaweza ikawa goli bora. Yes, ni goli bora sana, ni goli zuri haijawahi kutokea katika ligi hii. Safi sana Aziz Ki.
Mmemshindwa Mgunda.
Hakuna, ametoa suluhu, ametushindwa hao, amemshindwa Nabi. Tangu aje Nabi Simba amemfunga nani?
Angalia position, angalia position.
Tangu aje Nabi Simba akamfunga Nabi.
Nani huyo?
Lakini sisi Aziz Ki leo kawaonesha mguu wa kushoto dhahabu, mguu wa kulia Tanzanite.
Unamfahamu Agustini Oka wewe?
Tumewaonesha, tumewafunga fresh.
Oka unamfahamu?
Tutafanya interview naye.
Na vipi Kasumba ambayo inawasumbua kuruhusu goli kipindi cha mwanzo?
Tumesawazisha, si ndio hilo? Si ndio hilo, tumesawazisha, tumewapiga. Hii ndio Dar es Salaam Young Africa. Sisi ndio anayechomoa ndio bingwa siku zote. Bwana fresh, fresh, fresh.
Akili, umeyapokeaje matokeo na unazungumziaje mchezo?
Of course matokeo nimeyapokea vizuri na imedhihirisha kwamba ni Simba hawatuwezi. Na kwa kuwa hawatuwezi, binafsi naweza nikawapongeza, wamepambana, wamejiandaa kisawasawa mpaka tumeweza kutoka 1-1. Kwa kweli Simba leo nawapongeza. Binafsi tumefungwa sisi, tumekubali. Tumefungwa sisi na inatuuma, tunaumia sisi. Simba sisi ni wa kutoa sare na sisi tunawapongeza. Njoo, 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 njoo sasa. Tunawapongeza. Haiwezekani Simba sisi sare ya 1-1. Lazima tuwapongeze. Umenielewa vizuri? Lakini ni mechi ambayo ilikuwa vizuri sana kwa sababu imekuwa ni 50-50. So wametangulia kupata goli, tumepambana, tumeweza kulirejesha. Ni dhahiri kabisa kwamba forever Simba hawatuwezi.
Mechi ya pili Simba anatangulia, Yanga anafanya comeback. Hii ina maana gani?
Maana yake ni kwamba sisi tuna uwezo mkubwa kuliko wao, umenielewa? Sisi tuna uwezo kuliko wao na ndio maana mechi sita wameweza kupata sare tatu, umenielewa? Kwa maana hiyo sare tatu na vipigo vitatu. Sasa mshindi nani? Mkubwa nani? Umenielewa?
Unamzungumzaje Mgunda?
Nani?
Mgunda.
Mgunda ndo nani?
Juma Mgunda.
Simjui. Simjui.
Kocha Mgunda, Juma Mgunda.
Simjui mimi, simjui.
Kocha wa Simba.
Simjui mimi, simjui.
Unamzungumzaje Aziz Ki?
Aziz Ki bwana tumwache kama alivyo. Amedhihirisha heshima yake. Hawa Simba walikuwa wanamzodoa sana, umenielewa? Lakini end of the time amewaonesha kwamba yeye ni Aziz Ki. Mwisho wa siku ameweza kupiga mkuki mmoja ambao watauota, na siku ya leo Simba hakuna namna ambavyo wanaiweza Yanga kwa kiwango cha wachezaji tulicho nacho.
Mgunda ashaamini mpira ushirikina. Mgunda ashaamini mpira ushirikina.
Wito wako ni nini sasa? Alama zikiwa ziko sawa, lakini Simba iko juu kwa magoli na huenda ikawa ni safari yake kumshusha ikawa vigumu.
Kwamba
Msimamo wa magoli, Simba ameonekana kama ameendelea kuwa king'ang'anizi pale juu.
Kwa Simba ipi?
Simba hii ndo anaongoza ligi.
Simba ipi nayo?
Mjomba,
Okay, Simba anaongoza ligi kwa magoli, si ndio? Lakini Simba magoli mengi wameyapata ni hapa hapa. Tunawasubiri waende mikoani huko huko. Huko huko. Huko huko mikoani. Sasa mbona ugomvi? Mbona ugomvi?
Yanga yupo kwa ajili ya kutengeneza rekodi.
Makofi ya nini sasa? Makofi ya nini sasa?
Mjomba,
Makofi ya nini? Sasa mbona mna pressure? Mbona mna pressure? Basi nakuachia, endelea nao hao. Endelea. Haya, endelea.
Akili amekimbia bwana. Akili amekimbia bwana.
Sikia mjomba. Mimi hapa mpira kabla naingia ndani sawa. Kabla naingia ndani nimesema kabisa. Kama marefu wa Tanzania hapa. Alisina Kayoko. Wote wale Yanga, wote Yanga damu tunajua vizuri.
Ndio maana mjui
Umeelewa? Hamna kitu.
Simjui Mgunda. Mgunda Mgunda nani?
Lile goli linaitwa Ndoige.
Mgunda nani? Sikiliza baba. Tuna msemo wa taifa.
Mechi 46.
Simba ni kama tumewapiga shuti limekwenda hivi.
Ndoige, hiyo inaitwa Ndoige.
Manula ni mbovu kwenye mpira kama ile.
Mjomba, hii mechi 46 kwenye ligi Yanga hajapoteza.
Umeelewa? Baba, una
Unaongoza ligi.
Mechi 46 kwenye
enjoy kwanza kuongea na mimi.
Haya, Mgunda
ligi Yanga hajapoteza.
Una enjoy kuongea na mimi, si ndio?
unamjua, una enjoy kuongea na mimi.
Hii mechi 46 Yanga hajapoteza
Una enjoy kuongea na mimi.
Una enjoy kuongea.
mpaka sasa hivi.
Ah, sasa mbona unapiga kelele?
Mgunda unamjua, unamjua mjui? Ngoja, unauliza swali, Mgunda unamjua mjui?
Oa, naojua mimi, naojua unaojua wewe.
Mgunda unamjua?
Hujui mpira.
Sema, naojua mimi, naojua wewe.
Yaani wewe mpira hujui.
Eh bwana, endelea nao bwana.
Asante bwana.
Siwawezi hawa.
Wewe mpira.